Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, katika darsa ya jana kwenye kitabu Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bil mu'minat, kuna jambo tutalirekebisha kidogo kabla ya kuendelea. Tulipokuwa tunazungumzia kwenye masala man yajibu alayhi Ramadhan, tukasema hivi: idha dakhala shahru ramadhana wajaba ala kulli muslimin wa muslimatin balighina hakadha. Na makusudio ya shekhe ni kukusudia watu wawili balighaini. Sisi tulipita kwa jam' almudhakkar salim, lakini makusudio ni muthanna. Kwa hivyo hapo watu watarekebisha hapo katika vitabu vyao. Tulisema balighina, sahihina, muqimina kwa jamu zote, lakini baadaye nikatanabahishwa juu ya hilo na nikaona kwamba usawa ni hivyo, balighaini, sahihaini, muqimaini. Tayib. Hilo ni jambo la kwanza hilo ambalo lilikuwa linahusiana na dosari ambayo ilitokeza jana katika darsa. Leo insha Allahu taala tunaondokea katika maelezo yanayosema watakhtassu almar'atu, na anahusika mwanamke peke yake, bi'adharin, kwa nyudhuru ambazo au kwa dharura ambazo, tubihu laha aliftaru, zitamhalalishia yeye kufungua, yani kula, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya mambo yanawahusu wanawake na wanaume, yale yaliyotajwa, faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yote hayo yanawahusu wanawake na wanaume. Waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Lakini kuna baadhi ya mambo yanamhusu mwanamke peke yake. Watakhtassu almar'atu, na anahusika mwanamke peke yake, bi'adharin, kwa dharura ambazo, tubihu laha, zitamhalalishia yeye, zitamruhusu yeye mwanamke, aliftaru fi ramadhana, kula au kufungua katika mwezi wa Ramadhani, ala an taqdiya, ili aje alipe ma aftaratuhu, zile siku alizokula, bisababi tilka al-a'dhari, kwa sababu ya hizo dharura tutakazozitaja, aje alipe min ayamin ukhar, katika masiku mengine atakula, lakini sio kwamba kwa sababu ruhusa sheria imemruhusu ale alafu ndio basi. Anasema ala an taqdiya, ili aje alipe ma aftaratuhu, kile au zile siku alizokula zile aje azilipe. Amekula bisababi tilka al-a'dhari, kwa sababu ya hizo dharura tutakazozitaja, aje alipe min ayamin ukhar, aje alipe katika siku nyingine. Anasema wa hadhihi al-a'dharu, na hizo dharura zenyewe, alhaidhu wan-nifasu. Ya kwanza kabisa katika mambo anayohusika nayo mwanamke peke yake ni jambo la hedhi na nifasi. Yahrumu ala almar'ati, itaharamika juu ya mwanamke asaumu, kufunga, athnaahuma, kati na kati ya vitu viwili hivyo. Yahrumu ala almar'a, itaharamika juu ya mwanamke asaumu, kufunga, athnaahuma, kati na kati ya siku za hedhi au nifasi. Wayajibu alaiha, Na itawajibika juu yake alqada'u min ayamin ukhar, kuja kulipa katika masiku mengineyo. Lima fi sahihaini, kwa hadithi iliyopokelewa katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu amesema, kunna, tulikuwa sisi wanawake katika zama za Mtume, nu'maru, tunaamrishwa biqada'i sawmi, kulipa ibada ya funga. Kama atakuwa amekula katika mwezi wa Ramadhani, anaamrishwa aje ailipe funga. Wala nu'maru, wala hatuamrishwi na Mtume Mwenyezi Mungu biqada'i salati, kulipa ibada ya swala. Anasema Sheikh Fauzani, wadhalika, na yamekuja mambo haya mpaka mama Aisha akasema hivi, sisi tunaamrishwa kulipa ibada ya funga wala hatuamrishwi kulipa ibada ya swala. Yamekuja yote haya lamma saalataha imra'atun, wakati alipoulizwa na mwanamke, faqalat, mama Aisha, huyo mwanamke alisema kumuuliza mama Aisha hivi, ma balu lhaidhi, ana jambo gani huyu mwenye hedhi? Ana nini mwanamke mwenye hedhi? Taqdi as-sawma, mbona analipa funga? Wala taqdi salata, wala halipi ibada ya swala. Na tulitaja masala haya sana huko nyuma, ya kwamba kwa kipimo tu cha kawaida hizi swala ndo zilitakiwa ziwe zinalipwa hizi, kwa sababu swala ni faradhi kubwa na daraja lake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Lakini kwa nini iwe inalipwa funga na swala hailipwi? Hili swala lilikuja na mama Aisha alikasirika kidogo alipoulizwa swala hili. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni desturi ya watu fulani wenye tabia fulani ambao ni makhawarij, ni watu wenye wanapenda kutia uzito na kuleta vurugu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa zile itikadi zao walizonazo. Makhawarij hawa walikuwa katika itikadi zao ni kuitakidi ya kwamba akimaliza siku zake mwanamke atalipa swala kama anavyolipa funga. Hii ni katika itikadi zao makhawarij, na ni katika mambo ambayo wamesababisha uzito mkubwa kwa Waislamu au kwa baadhi ya Waislamu wanaowafuata wao, uzito mkubwa. Maana mwanamke wakati mwingine anaingia katika siku zake siku 10, 11, 12, ategemea na uzima wa mtu. Basi swala zote zile katika makhawarij na mboje uzilipe hizi swala moja baada ya moja, moja baada ya moja. Basi mama Aisha alikasirika alipoulizwa swala hili kidogo, kwa sababu kipindi hicho fitna za kikhawariji zilikuwa zimekuja juu, maswahaba washapigana, washauana sana sana, washauana watu. Akamuuliza swali huyu, aharuriyatun anti, hivi wewe ni katika Haruria vile vile? Maana Haruria ndiyo miongoni mwa majina waliokuwa wakifahamika nayo makhawarij. Kwa nini wakaitwa Haruria? Kwa sababu chimbuko la mwanzo kabisa la makhawarij ni watu waliotokea katika maeneo yanayoitwa Harura. Kwa hivyo wakawa wanafahamika kwa jina hilo Haruria. Anamuuliza, aharuriyatun anti, hivi na wewe ni katika wale? Mbona unauliza swala hili? Ma balul haidh, ana nini mwanamke mwenye hedhi? Taqdhi sauma, analipa ibada ya funga, wala taqdhi salata, wala halipi ibada ya swala. Basi anasema bayanat radhiyallahu anha, akabainisha mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna hadha, kwamba jambo hili la kulipwa funga ya Ramadhani, kuto kulipwa ibada ya swala, minal umuri tawqifiyati, ni katika mambo yanayoitwa mambo ya tawqifia. Mambo ya tawqifia maana yake nini? Anasema allati, mambo ambayo yutabau fiha an-nassu, hufuatwa katika mambo hayo dalili tu. Mambo ya ibada hakuna hivi wala vile. Mambo ya ibada ni katika mambo ya tawqifia, na ukisikia jambo hili ni tawqifia, maanake ni jambo haliwezi kutekelezeka isipokuwa tufuate dalili tu. Ibada ya swala ni tawqifia, huwezi kuileta ibada ya swala kama vile ambavyo fikra zako zinavyokupeleka. La, jambo hili ni tawqifia, dalili iseme ndiyo tufanye.
Dalili ikataze ndiyo tuache, usituongezee ukitakacho wewe na kutupunguzia ukitakacho wewe. Kwa hivyo akamjibu kwa kumwambia kiufahamu, anna hadha min al-umuri tawqifiyya, kwamba jambo hili la kulipa funga kwa mwanamke mwenye hedhi au mwenye nifasi, ibada ya swala asilipe, ni katika mambo ya tauqifia, mambo yaliyosimamishwa kwenye dalili. Huwezi kufuata akili wala kufuata rai. Mambo ya tauqifia allati ambayo yutabau fiha nasu, huwa inafuatwa katika mambo hayo dalili ya kisheria. Vile dalili ilivyokuja ndivyo tunakwenda hivyo hivyo. Kwa hivyo mwanamke yule akamwambia mama Aisha baada ya kumuuliza swali lile, we Haruria? Akamwambia hapana, mimi si katika Haruria, lakini ninauliza tu nitaka nifahamu, mbona hii faradhi ya swala na hii funga ni faradhi, zote ni nguzo za Uislamu. Swala tukiipima yaonekana daraja yake kubwa kuliko funga, kwa nini iwe funga ndio inalipwa swala hailipwi? Hayo tumekwisha kuifafanua katika vikao vilivyopita kwa muda mrefu sana. Anasema hikmatu dhalika, hikma iliyopo katika jambo hili. Kwa nini funga? Kwa nini swala? Anasema hikmatu dhalik, hikma ya kuambiwa mwanamke mwenye hedhi asifunge katika siku zake za hedhi. Dhibiti hiyo nukta. Hikma ya kuambiwa mwanamke mwenye hedhi asifunge katika siku zake za hedhi. Anasema qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmu'il Fatawa, katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa, wadamu alladhi yakhruju bilhaidhi, na ile damu ambayo inatoka kwa sababu ya hedhi, ile damu inayomtoka mwanamke katika kipindi cha hedhi, fihi khuruju dami, ndani yake kitendo kile kinasababisha kupungua kwa damu katika mwili wa binadamu. Angalia vizuri hapo, utajua kuna hikma kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo baadhi yake wanawavyoni wamewafikishwa kuzigundua baadhi yake, lakini wanamsemo wanasema wa kam fi shar'i llahi min hikamin wa asrar la ya'lamuha illa hu, na ni ngapi ngapi katika sheria ya Mwenyezi Mungu utakuta ndani yake kuna hikma nyingi na kuna siri kubwa ambazo wengine katika viumbe hawatuweza kuzigundua mpaka kitasimama kiyama. Yeye mwenyewe ndiye anajua hapa kwa nini, hapa kwa nini, hapa kwa nini. Ziko baadhi ya siri na baadhi ya hikma huwafundisha viumbe wake, hili nimeweka sheria hivi kwa sababu ya hivi, lakini kuna baadhi ya mambo mpaka kitasimama kiyama hawezi watu kujua kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka jambo fulani, sheria fulani. Wa kam fi shar'i llahi min hikamin wa asrar, ni mara ngapi katika sheria za Mwenyezi Mungu kuna siri na hikma kubwa. Bas katika siri ambazo zimegundulika katika hikma, wadamu alladhi yakhruju bilhaidhi, ile damu ambayo inatoka kwa sababu ya hedhi, fihi, ndani yake damu hiyo pale inapomtoka mwanamke huwa inasababisha khuruju dami, kutoka kwa damu katika mwili, yani kupungua damu katika mwili wa mwanamke. Damu inapungua na inategemea na uzima wa mtu. Kuna wengine yanatoka mapande ya damu makubwa makubwa, yanapelekea kupungua damu katika mwili wake. Walhaidhu, na mwanamke akiwa katika siku zake za hedhi, yumkinuha, anaweza yeye antasuma, kufunga, fi ghairi awqati dami, katika zile zisizokuwa nyakati za damu. Akiwa katika hali hatokwi na damu kipindi hicho, anaweza kufunga wala isitarajiwe mashaka yoyote kupatikana. Mwanamke ambaye anatokwa na damu ya hedhi akiwa katika kipindi ambacho si siku zake za kutoka damu, anaweza kufunga wala isidhaniwe kutarajiwa madhara yoyote kwamba yanaweza kutokezea kwa huyu, kwa sababu yuko katika hali ya kawaida, hatokwi na damu, mzima kama walivyo wanaume. Walhaidhu yumkinuha an tasuma, na mwanamke mwenye hedhi inamwezesha yeye au anaweza yeye kufunga fi ghairi awqati dami, katika nyakati zisizokuwa za kutoka damu, huko anaweza kufunga. Fi halin, Katika hali ambayo la yakhruju fiha damuha, haitoki katika hali hizo au katika vipindi hizo, katika vipindi hivyo haitoki ile damu yake. Huko mwanamke anaweza kufunga bila ya kutarajiwa matatizo yoyote. Fakana saumuha, kwa hivyo imekuwa kule kufunga kwake mwanamke, ikiwa atafunga mwanamke mwenye hedhi, fi tilka alhali, katika hali hii. Hali ipi? Hali ya kutokwa na damu. Tumesema akiwa katika kipindi hatokwi na damu, huko hakuna mashaka, kibinadamu, kidaktari, kitabibu anaweza kufunga wala pasikadiriwe kwamba huyu mwanamke, lakini huyu mwanamke si hatoki na kitu katika mwili, huko hayatarajiwi matatizo kutokezea. Lakini anasema fakana saumuha, kwa hivyo itakuwa ile funga yake atakayoifunga fi tilka alhali, katika hali hiyo ya kwamba hatokwi na damu mzima, itakuwa funga hiyo sauman mu'tadilan, ni funga iliyonyooka, la yakhruju fihi damu, haitoki katika kipindi hicho damu, alladhi, damu ambayo yaqwi albadana, inautia nguvu ule mwili, alladhi huwa madatuhu, mwili ambao hiyo damu hiyo madatuhu ndiyo mada yake, yani material yake. Haya maelezo haya anayazungumza yanahitaji umakini wa hali ya juu. Anachokizungumza ni kwamba mwili wa mwanadamu wategemea damu. Hiyo damu hiyo nayo pia iwe katika kiwango cha wastani ule ambao mwanadamu atakiwa awe nayo. Ikizidi katika mwili wa mwanadamu, hiyo damu itamletea matatizo, na ikipungua katika mwili wa mwanadamu, hiyo damu itamletea matatizo vile vile. Sasa katika hikma za Allah, wakati mwanamke yupo katika kipindi cha kutokwa na damu, maana yake anapunguza kitu katika mwili wake, kitu ambacho madatul badani ndiyo nyenzo ya kujenga mwili madhubuti, damu. Kwa hivyo katika kipindi kile sheria ikamwambia hapa usifunge, ukija ukifunga hapa unaweza ukadhurika madhara makubwa, kwa sababu upo katika kipindi ambacho mwili unakuwa dhoofu. Ndo maana anasema shekhe, fakana saumuha fi tilka alhali, kwa hivyo itakuwa funga atakayofunga mwanamke katika hali hiyo akiwa hatokwi na damu, sauman mu'tadilan, itakuwa ni funga iliyonyooka sawasawa, iliyokuwa madhubuti. La yakhruju fihi damu, haitoki katika funga hiyo au katika kipindi hicho damu, alladhi, damu ambayo yaqwi albadana, inautia nguvu mwili, alladhi huwa madatuhu, mwili ambao hiyo damu hiyo ndiyo nyenzo au chombo chake madhubuti cha kufanya mwili uwe strong. Akasema wasaumuha fil haidhi, na kufunga kwake katika kipindi cha hedhi mwanamke, kama atafunga katika kipindi damu inatoka, yujibu, hiyo itampelekea yeye an yakhruja fihi damuha, kutoka ile damu yake, alladhi huwa madatuha, ambayo damu hiyo yeye ndiyo chombo chake anachokitegemea cha kumpa nguvu. Wayujibu nuksana badaniha, na itapelekea kupungua, nuksan, kupata mapungufu ule mwili wake. Wa dha'faha, na itapelekea mwanamke kudhoofika. Wa khuruja saumiha anil i'tidali, na kutoka ile funga yake katika ile i'tidali, yani kukaa au kunyoka sawa sawa, kutengemaa sawa sawa. Funga itakuwa ni funga dhaifu, mwili utakuja kudhoofu. Alimradi yanaweza yakamkuta mambo, mara naona kizunguzungu, mara hivi mara vile nini. Ndiyo yupo katika kipindi cha funga, na kipindi cha funga hicho ni katika muda ambao mwili unapunguza kitu, na kitu hicho huwa madatuha, hicho kitu ndiyo nyenzo madhubuti anayotegemea mwanamke katika mwili wake. Wasaumuha fil haidhi, na mwanamke kufunga katika kipindi cha hedhi, yujibu, itapelekea an yakhruja fihi damuha, kutoka ile damu yake, damu itakuwa inatoka, alladhi, damu ambayo huwa madatuha, hiyo damu ndiyo chombo tegemezi, mada yani nyenzo tegemezi ya kujenga mwili wa mwanamke.
Wayujibu, lakini pia itampelekea vile vile nuksana badaniha, kupungua nguvu ule mwili wake, wa dha'faha, lakini pia itawajibisha kudhoofika mwanamke, wa khuruja saumiha, na itapelekea kuondoka ile funga yake. Funga itaondoka anil i'tidali, kutokana na ile sehemu ya kukaa sawa sawa, kwamba kafunga funga madhubuti, itatoka huko. Fa umirat, ndio maana akaamrishwa antasuma, afunge mwanamke fi ghairi awqati lhaidhi, katika nyakati zisizokuwa za hedhi. Hii ni hikma katika hikma ambazo amezigundua Sheikhul Islam pamoja na maulama wengine rahimahumullahu taala. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamwamrisha mwanamke kama kufunga, funga kipindi ambacho uko sahihi, si kipindi cha hedhi, ama kipindi cha hedhi usifunge. Kwa nini? Kwa sababu ukifunga katika kipindi hichi damu itapungua, damu itapungua, damu itapungua, na hilo huenda likamsababishia mwanamke mashaka, ikawa anapata tabu katika mfumo wa siku yake ile. Intaha. Jambo la pili, alhimlu walirdha'u, mimba na kunyonyesha. Hizi ni katika dharura ambazo zinampelekea mwanamke kula katika mwezi wa Ramadhani. Alladhani, vitu viwili ambavyo yahsulu bisiyami fihima, itapatikana kufunga katika vitu viwili hivyo, itapatikana dhararun ala almar'ati, madhara makubwa sana kwa mwanamke. Yahsulu, itapatikana bisiyami fihima, kwa kule kufunga wakati wa vitu viwili hivi vipo, mwanamke ni mjamzito au ni mnyonyeshaji, atakapofunga katika nyakati mbili hizo, yahsulu dhararun, yatapatikana madhara ala almar'ati, juu ya mwanamke, au ala tifliha, au yatapatikana madhara juu ya mtoto wake. Yeye anaweza akawa yuko sahihi kabisa, wala hakuna matatizo yoyote, lakini mtoto ambaye amembeba katika tumbo lake au mtoto ambaye anategemea kunyonya katika kifua chake anaweza akapata madhara makubwa sana. Au alaihima ma'an, au kwa wote wawili kwa pamoja. Alaihima, wote wawili, ma'an, kwa pamoja wanaweza wakadhurika, mama mtoto pamoja na mtoto wake wakadhurika kwa sababu ya kufunga katika nyakati mbili hizi, wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha. Anasema fa innaha tuftiru, kwa hakika mwanamke atakula fi hali himliha wa irdaiha, katika hali ya ujauzito wake na kunyonyesha kwake. Yuftiru, atafungua, atakula. Ramadhani mchana anakula. Thumma, kisha baada ya hapo, in kana dhararu, angalia vizuri, ikiwa yale madhara, alladhi, madhara ambayo aftarat min ajlihi, yeye mwanamke amekula kwa ajili ya madhara hayo. Swali linakuja, huyu mwanamke ni mjamzito, lakini sababu kuu iliyompelekea ale katika mchana wa Ramadhani nini? Je, ni sababu ya afya yake yeye mama au ni sababu ya afya ya mtoto? Yeye anajua ni mzima na daktari kama hakikishia kwamba wewe unaweza ukafunga wala usidhuriki, lakini mtoto mama. Sasa tunaangalia hukumu ya kisheria ili baada ya huyu mwanamke kula mchana wa Ramadhani, akimaliza aje alipe vipi? Tunafahamiana vizuri? Tunatafuta kiini kilichompelekea ale. Anasema in kana dhararu, ikiwa yale madhara yale, alladhi, madhara ambayo aftarat min ajlihi, yeye mwanamke alikula mchana wa Ramadhani kwa ajili ya madhara hayo, ikiwa madhara hayo yahsulu ala tifli faqat, yalikuwa yanategemewa kupatikana kwa mtoto tu, kwamba mwanamke anasema mimi ninakula kwa sababu ya huruma ya huyu mtoto, tadhurika mtoto tu. Yahsulu, yatapatikana hayo madhara ala tifli faqat, juu ya mtoto peke yake, dunaha, bila ya huyu mwanamke au pasi na huyu mwanamke. Ikiwa sababu ni hiyo, fa innaha taqdi, kwa hakika mwanamke atalipa funga badala yake, ikimalizika hiyo kunyonyesha yake, ikimalizika hiyo mimba yake, fa innaha taqdi, kwa hakika atalipa funga.
Ma aftarathu, zile siku alizokula. Watut'imu kulla yaumin miskina, na atatoa fidia ya kulisha kila siku moja maskini mmoja. Ile hukumu hiyo tutamwambia wewe umekula katika mchana wa Ramadhani kwa ajili ya nafsi nyingine, sio kwa ajili ya nafsi yako wewe, kwa ajili ya nafsi nyingine. Madaktari walikwisha kuthibitisha kabisa kwamba wewe una uwezo wa kufunga wala hutodhurika na chochote, lakini mtoto unayemnyonyesha au mtoto ambaye umembeba katika tumbo lako, huyu ndio sisi tutakwambia wewe usifunge kwa sababu ya huyu mtoto. Kwa hivyo mama, nenda ukale Ramadhani mchana, si kwa sababu wewe ndo huna afya, kwa sababu ya huyu mtoto. Aha, ikiwa sababu ni mtoto ndo ilompelekea ale, nafsi nyingine siyo yeye, hukumu yake kisheria, ikimalizika hiyo dharura ya mimba au dharura ya kunyonyesha, atalipa zile funga kwa sababu yeye ndo alokula, yeye ndo alokula, itabidi alipe zile funga. Lakini jambo la pili, ulikula kwa ajili ya nani? Alikula kwa ajili ya mtoto wangu. Aha, si kwa ajili yako eh? Basi mtoto namtolea kafara kila, yani fidia ile, kila siku moja atalishwa maskini mmoja nusu pishi. Wa in kana dhararu alaiha, na itakapokuwa hayo madhara ni juu yake yeye, kwamba daktari kamwambia wewe ndo afya yako haiko vizuri, fa innahu yakfi, kwa hakika itatosha, minha, kwake yeye mwanamke, alqadau, kulipa tu basi funga, kwa sababu sasa yeye ndo muhusika wa jambo. Tatizo si mtoto. Madaktari wamethibitisha kwamba mtoto yuko fiti kabisa, hata ukifunga wewe mtoto adhuriki na kitu, mzima kabisa, alhamdulillah, anaendelea vizuri. Lakini wewe mama, tukikutizama hivi ulivyo, afya yako hivi, ukifunga wewe na ujauzito huu au ukifunga na kunyonyesha huku, unakwenda kuangamia wewe. Kwa hivyo madhara sasa ni yeye mwana mama. Kama ni hivyo yeye, basi atalipa tu zile funga pasi na kutoa fidia, ikiwa anakula kwa sababu yake yeye. Yakfi, inatosha, minha, kwa mwanamke huyo, alqadau, kulipa funga tu. Wadhalika, na yote haya katika tuliyoyataja, lidukhuli lhamili walmurdhi'i, ni kwa sababu ya kule kuingia huyu mwanamke mjamzito pamoja na mnyonyeshaji, wote hawa wanaingia fi umumi qaulihi ta'ala, katika ujumla wa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa nini tunatoa hukumu mwanamke mnyonyeshaji na mwanamke mjamzito wale katika mchana wa Ramadhani? Kwa sababu lidukhuli alhamili walmurdhi'i, kwa sababu wanaingia hawa wote wawili, mnyonyeshaji na mwenye ujauzito, wanaingia fi umumi qaulihi ta'ala, katika ujumla wa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa ala alladhina yutiqunahu, na ni juu ya wale ambao wanapata mashaka, wanapata tabu ya kufunga, ni juu yao fidiyatun, waje watoe fidia, taamu miskinin, kumlisha masikini, kama mwanamke au binadamu yoyote, kama tumetaja jana katika darasa jana, mtu mzima mzee au mwingine yoyote yule atakayekuwa anapata mashaka kwa kufunga kwa sababu ya uzee wake au maradhi yake, basi fidiyatun taamu miskin, atatoa fidia ya kulisha maskini. Na huyu naye mjamzito ataingia katika grupu hilo hilo, alladhina yutiqunahu, wale ambao wanapata taklifu, wanapata uzito na ugumu wa kufunga. Kadhalika vile vile mwanamke mnyonyeshaji naye tutamuingiza katika kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, amesema mwana wa chuoni al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsirihi, katika tafsiri yake, tafsir Ibn Kathir, wa mimma yultahaqu bihadha al-ma'na, na katika mambo ambayo yanaunganishwa na maana hii. Ukitizama maana ya aya inasema hivi, itawawajibikia wale ambao wanapata mashaka ya kufunga, itawawajibikia waje watoe fidia ya kulisha maskini. Sasa katika vitu ambavyo vitaunganishwa na maana ya aya, wa mimma, na katika vitu ambavyo yultahaqu bihadha almaana, vitaambatanishwa na maana ya hii aya, alhamilu walmurdhi'u, ni mwanamke mjamzito na mwanamke mnyonyeshaji, nao wanaingizwa katika aya hii. Kwa nini? Idha khafata, pindi watakapohofia, ala anfusihima, juu ya nafsi zao, Kwamba sisi tukifunga tutapata matabu, au ala waladaihima, au wakihofia juu ya watoto wao, basi hapo watakula, na baada ya kula watakuja kutoa fidia. Na tumesema ikiwa atahofia nafsi yake atalipa pamoja na atalipa tu peke yake. Ikiwa atamhofia mtoto atalipa pamoja na kutoa fidia. Na ikiwa yamechanganyika yote mawili, anahofia nafsi yake pamoja na mtoto vile vile, atafanyaje hapo?
Atalipa.
Aya, naam, atalipa funga na kutoa fidia vile vile. Anamaliza kwa kusema waqala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, in kanatil hamilu, ikiwa atakuwa huyu mwanamke mjamzito, takhafu, anahofia, ala janiniha, juu ya mtoto wake. Janin ni kile kitoto kilichomo katika mimba kile, sawa? Anasema ikiwa mwanamke mjamzito anahofia mtoto wake, fa innaha tuftiru, kwa hakika ruhusa ipo, atakula katika mwezi wa Ramadhani, lakini badala ya hapo wataqdi an kulli yawmin yawma, na atalipa kwa kila siku moja aliyokula, atalipa kufunga siku moja. Watutuimu, na atakuja kulisha an kulli yawmin, kutokana na kila siku moja aliyokula, miskinan, atamlisha maskini mmoja, ratlan min khubzin, retali moja ya mkate. Ratili yani mwaita ratili
Ni ratili, ni mizani. Mwanzo tulikuwa tunatumia ratili, sasa tunatumia kilo.
sasa watumia kilo eh? Tayib. Aya. Almuhim, wataalamu hawa wanasema kwamba zamani tulikuwa tukitumia ratili kipimo, sio? Sasa hivi tutatumia kilogramu.
Tunatumia kilo. Hebu nini tena hapo, ikiwa atahofia nafsi yake na nafsi ya mtoto. Mwanzo hapo
Wasemaje nyinyi?
hiyo hukumu, akiwa atahofia nafsi yake pamoja na mtoto, tulipita akasema atalipa na atatoa fidia.
Wasemaje?
Yaani ikiwa nafsi zote mbili, yake na ya mtoto.
Nyinyi mlitaka fanyeje?
Hukumu yake itakuwa
Atalipa funga pamoja na kulipa fidia.
hebu tena kwenye kitabu
Kwenye kitabu hatujasoma hiyo, imetajwa kwa nini?
tumesoma hapo, au ala tifliha au alayhima maa. Mwanzo wa kitabu, mwanzo wa kitabu alladhani, kutoka maneno ya jamaa.
Iko wapi? Tukitoka hapa naanza hapo. Mpaka hapo. Mbona mmejichanganya nyinyi? Maelezo kwa wazi haya. Namba 2 hapo mwanzo kabisa tulipokuwa tuanza kusoma masala. Yaani hapa anasaja katika sababu au dharura zitakazopelekea mwanamke afanyeje? Ale mchana wa Ramadhani. Ni haya mambo mawili, alhimlu walirdha'u, ni mimba na kunyonyesha. Alladhani, vitu viwili ambavyo yahsulu bisiyami fihima, hutokezea au hupatikana mtu akifunga katika vipindi viwili hivi. Dhararun ala almar'ati, hupatikana madhara kwa mwanamke, au ala tifliha, au inaweza ikapatikana madhara kwa mtoto, au alaihima ma'an, au yanaweza kupatikana madhara kwa wote wawili kwa pamoja. Bado hapo hatujataja hukumu ya kisheria, anataja kwamba uwezekano wa kupatikana madhara wakati mtu akifunga katika kipindi kile. Sasa ndo tunakuja katika hukumu ya kisheria. Ikiwa alikula mwanamke kwa sababu ya nafsi yake tu, si mtoto, tumeelewana vizuri, ni nafsi yake yeye ndo alokula, itatosheleza alipe. Tuwafahamiana vizuri? Ikiwa amekula kwa sababu ya mtoto, tuelewana vizuri, kwa sababu ya mtoto, sio yeye, itambidi alipe kwa sababu yeye ndo alokula, na itambidi atoe fidia kwa sababu kala kwa ajili ya mtu mwingine. Tuelewana vizuri?
Na vikichanganyika vyote viwili hukumu ndio hiyo hiyo, manake anakula kwa ajili yake yeye mwenyewe mgonjwa na kwa ajili ya mtoto vile vile. Hukumu zinakuwa atalipa pamoja na tatizo liko wapi hapo? Tumeelewana vizuri eh? Nadhani inatosha hapa, si ndio?